Ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Karibu sana kwenye Washa Data, kwenye macho yako unaangalia Lokoma TV. Mimi ni Tony Perfect KM Sela makini, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. If you know tell me. Yeah man. Wote tunajua kuwa jana tarehe 6 Aprili 2023 vilikuwa vinaweka hadharani baadhi ya vipengele ambavyo vipo katika tuzo zetu za mwaka 2022 za Tanzania Music Awards. Hapa nazungumzia tuzo za TMA. Sasa vipengele vilikuwa vimetolewa pale jana na host wa shughuli nzima alikuwa ni Bidazi. Sasa miongoni mwa baadhi ya wasanii waliweza kutoa maoni kuhusiana na hizi tuzo na vipengele vizima. Miongoni mwa wasanii hao ni Mbosso Khan kutokea WCB, aliweza kuweka hadharani na kusema kwamba tuzo design fulani kama haziko fair na watu kama wamekunja, yani kama kuna roho mbaya fulani ambayo inaendelea katikati ya baadhi ya watu ambao wanataja vipengele au ambao wanatengeneza vipengele hivyo, wanakuwa kama design wanachuki hivi. Kuna Insta story ambayo Mbosso Khan aliandika maneno yafuatayo: tatizo la tuzo za Tanzania zinalegaga kwenye kuwatunza watu ambao kamati tu wanaweza kuwamudu, kuwaendesha na kuwatumia watakavyo, na sio wale waliofanya kweli vizuri kihaki. Akaendelea chini na kuandika kwamba labda pengine mimi zumbukuku kilungi, mniambie nyie Kani EP ilikuwa na kigezo gani cha kuto kuwepo kwenye album ama EP bora? Afu mniambie hizo zilizokuwepo zilitoa hit ngapi labda? Maana Kani EP imetoa namba 1 huyu hapa, namba 2 Shetani, namba 3 Yataniua, namba 4 Asamaleku na kadhalika. Nyimbo ambazo zimesumbua nyumba, mtaa, club na hata waliotoa album pamoja na album zao zilizima. Tatizo kamati wanaendekeza sana roho mbaya na chuki. Yaani sasa hivi naelewa kwa nini wasanii wenye kuijua thamani yao hawataki kushiriki. Huyo ni Mbosso Khan. Na kwenye peji yake ya pili akaendelea kuandika kwamba eti huyu hapa haistahili kabisa kuwepo kwenye tuzo bora za mwaka. Akacheka sana Mbosso Khan kupitia Insta story yake kwenye Instagram ya Mbosso Khan. Lakini haikuishia hapo, pia tukamwona na Rayvanny Vanny Boy naye akaja kwenye Insta story naye akaandika vitu vyake kama ifuatavyo. Vanny Boy aliandika hivi: TMA we are proud kwamba muna support mziki, but hiki sio nilichotegemea. I'm so disappointed. Yani design fulani kama kuna kitu ambacho Vanny Boy alikuwa anakitegemea afu hakijafanyika. Dondosha comment yako hapo niambie, we kila kipengele kipo sawa au kuna baadhi ya vipengele ambavyo vipo sawa? Mimi ndio Perfect KM Sela makini, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. If you know tell me. Tukutane tena baadaye, nitakuletea zile exclusive na updates zote kupitia hapa Lokoma TV, na hii ni Washa Data. Bye bye.